Nafanya nini?
Mbona kama mfano Issarito bwana?
Ah, hapana. Alafu sasa ni moja ya waigizaji ambao ndo nawakubali kishenzi.
Eh? Kwani kuna filamu ambazo nyoka anapita juu juu?
Kaka.
Eh?
Tuangalie hata kwa Wahindi wenyewe wanafanya.
Isipokupa fedha inakupa mwanamke. Mpaka sasa hivi sanaa imekupa nini kati ya fedha na mwanamke?
Mimi sanaa haijanipa mwanamke.
Watoto ngapi?
Ah, mtoto sina mzee wangu.
Acha bana.
Ah, sina mtoto sasa kwa nini nidanganye?
Acha bana, hizo nini kabisa kidevuni hizo mzee.
Mtoto sina.
Kumpenda ni 100%, kumwamini ni asilimia mia.
Hata kumpenda yeye anajua kabisa mimi nampenda 99%.
Hiyo moja ya nani?
Hata shule yenyewe tumefundishwa hivyo.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa 69Mediatz? Mimi naitwa Double 13, of course one of the people ambao wanafanya burudani inaenda vizuri kabisa. Na leo tuko kwenye moja ya location ambayo kuna series inafanya vizuri inaitwa Kisanga. Lakini nyuma ya hii series kuna watu ambao wanafanya hii series inaonekana vizuri kabisa. Pengine wewe huwa huwaoni kwenye kideo, pengine au kwenye device yako simu huwaoni, lakini leo tuko na videographer ama cameraman au tuseme director kabisa.
Ah, director hapana.
Eh?
Mimi ni cameraman na editor tu peke yake basi. Ya, jina langu mimi ambao nimepewa na wazazi naitwa Mohamed Kambi Waziri. Jina la sanaa ni Alpha.
Alpha.
Alpha. Mo Alpha. Hata mtandaoni ni hivyo hivyo tu Mo Alpha.
Okay.
Pia nakaa mbele ya kamera sababu hata Kisanga cha Ndoa kipindi story anaanza kuandika ile story, mwisho wa siku akaniona mimi sasa. Ah, hivi Alpha mbona kama nakuona huko? Ah, kabisa tunafanyaje? Kwa hapo sasa ikatunia ugumu sisi kazi kuianza mapema. Ikabidi tumtafute kameramani mwingine ili aje kushika kamera, mimi nikae mbele.
Na hakuna ugumu wote yani.
Hakuna ugumu wowote.
Unaigiza vizuri kabisa.
Na ukiangalia Kisanga cha Ndoa pia nimepita.
Eh bana. Eh. Sawa, siri iko wapi kwa watu ambao nyinyi huwa mnapata nafasi ya kushika kamera na mkawashuti watu, pengine huwa mnapatikana vipi? Yaani mtu akikuhitaji wewe anakupataje? Kwa mfano kama sasa hivi si unashoot, mtu labda anakuhitaji pengine kuna connection ambazo huwa zinapitia, maana kuna watu wasema kuna watu lazima connection ipite ili ufanikiwe.
Yaani sisi makameramani bwana tunaishi sisi kwanza wenyewe kwa wenyewe kwanza ndio huwa tunapeana kazi. Kwamba inawezekana mtu akawa location hivi anashoot akawa anahitajika sehemu nyingine. Kwa hiyo tena mnuya ugumu atoke pale aende sehemu nyingine wakati huko kazi ya watu hajamaliza. Kwa ndo anakupigia simu, ndugu yangu, kuna sehemu kuna kimeo. Kwa ndo natoka naenda unamaliza.
Okay.
Yaani tunakuwa tunazunguka tu mu. Sababu unapotoka unapo move kwenda sehemu nyingine, kule unajuana na watu wengine tofauti. Yule naye anakuja na kuunganisha na watu wengine. Hivyo.
Okay, kwa katika uigizaji wewe unajifananisha na nani pengine?
Ah, mimi sijifananishi na mtu kaka. Yaani mimi nafanya hivi.
Mbona kama mfano Issarito bwana?
Ah, hapana. Alafu sasa ni moja ya waigizaji ambao ndo nawakubali kishenzi.
Eh? Mpaka unafanana naye.
Hapana, yaani kufanana naye hapana, ila ni mtu ambaye namkubali yani, na napenda kuangalia kazi zake.
Mimi kwa jinsi ninavyokuona, hata watazamaji walikuwa wanakutazama vizuri kabisa. Hii sura mimi naiona kabisa ni Issarito mule mule. Au pia watu walikwambia mbona unafanana naye ukaamua kudesign nywele na ndevu.
Ah, hapana. Yaani ni mchizi ambaye nimeanza kumfuatilia kitambo sana. Ya katika series yake aliyoitoa hapa ambayo imeisha juzi juzi tu.
Hadi kuongea unajua.
Ya, jamaa ni mtu. Da. Ah, kweli. Sidhani, lakini mimi najua niko mimi kama mimi. Alafu nafanya mimi kama mimi. Sababu ujue unapofanya kitu kama mtu fulani, yani ina maana unaanza kujitengeneza umfikie yeye.
Okay.
Sasa mimi najitengeneza mradi niwe mimi kama mimi.
Okay. Malengo yako kama msanii ni kufika wapi?
Yani mimi kwanza mimi ni mwasisi sana kuangalia movie za wenzetu kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi navihitaji. Unajua sisi editor au na makameramani, kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tujifunze kutoka kwa wenzetu. Ukiangalia masuala ya editing na hizi masuala ma effect ya leo mtu anataka atengeneze mtu nyoka, yani anataka kutengeneza nyoka, awe basi ni nyoka. Mtu akiangalia mtazamaji anasema yes, huyu ni nyoka. Yaani hatutaki ile uongo uongo mwingi kwamba nyoka anatembea juu juu hivi. Kwaona kwa muda mwingi sana nashinda hivi YouTube nini kuangalia wenzetu wanafanyaje hadi kufikia hapo walipofika. Na mimi kule ndo napopataka sasa.
Kwani kuna filamu ambazo nyoka anapita juu juu?
Kaka.
Eh?
Tuangalie hata kwa Wahindi wenyewe wanafanya. Sasa mimi ndo sitaki kufikia huko.
Eh?
Yaani sitaki nidanganye.
Hapa Bongo zipo
Zipo. Zipo, sitaki kuzitaja kwa majina lakini zipo. Nyoka anatembea sana juu juu.
juu ya majani.
Juu, yani juu juu anaelea kabisa unaona mtu ana meza lakini kaganda hivi. Ah, Mimi nikishaona vile waga na next kidogo. Wewe ngoza mimi na next. Kwa najua bora niangalie ndugu zangu akina Bambo au nijiangalie mimi mwenyewe tu na mapungufu gani basi.
Okay, filamu sasa hivi zinafanya vizuri sana za kimataifa. Pengine wewe kama msanii au kameramani umeshafikiria labda kufanya filamu ya kimataifa pengine ikaenda kuwakilisha vizuri taifa letu hata kwenye tuzo za hapa karibuni? Kuna tuzo za Zenji pale Zifu zipo na watu wengi huwa wanazitazama. Pengine ushafikiria labda kufanya project ambayo itakuwa inatikisa vichwa vya watu na kusema kwamba yes, this is person ambaye anafanya kazi ya Kitanzania.
Cha kwanza bwana, movie ni budget. Yaani kitu kizuri chochote ili ufanye lazima uwe na budget ambayo imekamilika, yani iliyojitosheleza. Sababu ule huwezi ukafanya movie za kwanza kuvunja vunja vitu vya watu. Hali yako mwenye bajeti yako, yani bajeti yako 30,000 laki, ukashuti movie iende kimataifa, tunadanganyana. Kwa sasa hivi sisi tunashuti kutokana na uwezo wetu. Tunatamani kufanya vikubwa, lakini kwa sasa kwanza tunaanza hapa chini. Tukishapata sasa ndo tunafanya ambacho sisi tunakitaka.
Okay. Sawa. Tunaongea vitu vingi sana lakini hii lazima nikuulize. Wewe unafanya sanaa. Watu wengi huwa wanajificha kwenye kivuli cha sanaa kwamba ukifanya sanaa ni ustaa. Na hata mimi nimekuta location una shoot. Hivi faida ipo kweli ambayo nyinyi mnafanya series za YouTube hizi? Faida ipo kweli kwa watu ambao bado hawajafahamu?
YouTube bwana. YouTube inabidi kwanza ujitoe. Yaani YouTube sawa sana mtoto ambaye anaishi kwa wazazi wake anasema kwamba sasa mimi natoka nenda kufanya maisha yangu. Ni heri sasa wale wanaotoka wazazi wao ambao kidogo wanajiweza kwamba wanapewa msingi waende wakaanze, kuliko wale wenzangu na mimi ambao wanatoka wanamokwenda kufanya maisha yao kwa nyumbani napo pagumu. Kwa hiyo YouTube yani inahitaji muda mwingi sana, afu inahitaji utulivu. Ila uzuri wa YouTube bwana, ukitoboa umetoboa. YouTube inahitaji kazi. Yaani inahitaji upoe. So umeshoot leo, umeposti leo, unakaa wiki hujaposti. Hapo YouTube inakushinda. Yaani na wewe, yani hutoiweza.
Kuna scenario yote ambayo unaikumbuka wakati unafanya masuala ya filamu, labda kuna star ambaye alishawahi kukuwekea kauzibe katika harakati zako, unasema sasa huyu mimi ni moja kati ya wale ambao waliniwekea kauzibe ili kutoboa kwenye safari yangu ya filamu?
La, sikumbuki. Sababu mimi nishakutana nao wengi, lakini mara nyingi mimi kwanza nikikutana na mtu mimi nakuwa ni mdogo sana, na nakuwa nipo chini. Hata kama najua sijionyeshi kama najua ili nijue.
Ni tukio gani ambalo lilikumba ukasema mimi sanaa sasa huku napoelekea naweza nika give up?
Nilienda sehemu nilishikishwa bumu mzee. Yaani ndo mara ya kwanza naanza kujifunza funza sanaa. Nilishika bumu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kesho yake nikarudi tena on set. Nilirudi tena mazingira ni yale yale, nikashika tena bumu kuanzia asubuhi mpaka tena jioni. Nikaacha begi langu la nguo kwa sababu hapo walipokuwa na shoot wao na nyumbani kwetu kulikuwa sio mbali. Kesho yake narudi pale nakuta wao walitoka nenda katika party. Kwa watu waliingia ndani wakaiba kila kitu mpaka begi langu. Kaka mimi nilikaa miezi kama so minne mitano. Yaani nilikuwa nishakata tamaa kuhusu masuala ya sanaa. Ila yule yule ambaye alinichukuaga kufanya zile kazi ndo akaja akanipigia tena mimi simu. Ni msanii mkubwa tu. Ndo akanitafuta tena, ndo kurudi tena kwenye game. Na aliniita kwa sababu aliniona kwamba udogo ni mvumilivu. Yaani kumbe nilikuwa nafanya wale yote kupimwa imani yangu mimi niko vipi. Kuhusu nguo sijui ni kila kitu akanizingatia.
Sawa. Kuna series ambazo zinafanya vizuri kwenye ma station huko ya TV na nahisi pia nyinyi mtakuwa mnazitazama kwa namna moja nyingine pia. Zipo ambazo zinafanya vizuri na watu wanachukua tuzo tunawaona hivi karibuni pia. Bistar ni moja kati ya wale ambao wamechukua tuzo. Ukiwa katika engo yako ya sanaa kama msanii sasa, sio kameramani, ukiona watu ambao wanashikwa mkono na kufanya kazi vizuri kwenye ma station ya TV wanaonekana, wewe ukiwa unafanya kazi zako na bado unaona kuna namna fulani kama hazijafikia wale, pengine wewe huwa unajisikiaje au unachukua hatua gani?
Unajua kila kitu bwana, hasira. Hasira na wivu. Na wivu nakuja, wivu mzuri ni ule wa maendeleo. Kwa mwanadamu mwenzangu kashabusi pale, inabidi mimi sasa nipambane nifike alipokuwepo. So uweke wivu wa nilio, yani tuseme wivu wa, yani sio tuite wivu aina gani wa, yani kumuona mwenzako akafika pale akapendelewa tu yule. Fanya kweli nao upendelewe basi ufike alipofika. Yaani mimi nakuwa na ule wivu wa maendeleo kwamba yule kafika pale na mimi ipo siku tu nitakuwa pale. Kwa hiyo inabidi tu naongeza ile juhudi ya kazi kufika alipofika. Yeah.
Msanii gani YouTube ambaye anakamua sana unamkubali, umeinua kabisa na sauti umempa?
YouTube sasa hivi mzee wangu kuna mshikaji anaitwa RK. Na mimi yule jamaa bwana ningemwangani aina anavyoshoot hivi. Mimi napenda mtu fulani ambaye akiongea yani hapapariki papariki, yani ongea, yani mtu anaongea anasikia, yani unasikia kabisa maneno. Sio mpayukaji. Yeah. Yani YouTube mshikaji mimi ndo namfuatilia sana movie zake.
Okay. Huko wengine ndo Issarito.
Na huko azamu azamu bwana mimi Issarito. Mimi yule mchizi yule jamaa anajua.
Huko ndo.
Anajua. Alafu uzuri ule kwamba unapomweka vyovyote anafiti. Ukitaka kiuni twende. Ukitaka hizi rap scene twende. Yani mchizi kakamilika.
Moja ya kauli ambazo zipo katika makundi ya sanaa au kwenye kambi za sanaa ni sanaa lazima ikupe mwanamke. Isipokupa fedha inakupa mwanamke. Mpaka sasa hivi sanaa imekupa nini kati ya fedha na mwanamke?
Mimi sanaa haijanipa mwanamke. Na hata fedha yenyewe haijanipa, zidi ipungusha nivunjia simu. Yani mimi kwa ufupi mimi sanaa bado naidai. Mimi hizi kwenye kushoot hizi.
Simu imevunjikaje?
Si unajua tena masini yetu au ukorofi ukorofi, simu nilikuwa nimeishika hivi mkononi. Sasa mchizi katika purukushani akaiputa ile kabamiza chafu ilikuwa Samsung. Yani mimi kiufupi sana imenipa hasara. Yani mpaka sasa hivi bado naidai. Kwa hiyo bado na hasira nayo.
Okay.
Lakini kuhusu mwanamke mimi sanaa bwana haijanipa mwanamke.
Mwanamke umemtoa sehemu nyingine.
Sasa unajua je mazingira ya kazi, mahusiano yanaruhusiwa popote. Ila sasa ni wewe sasa jinsi ambavyo umejijengea kwamba sasa hivi unataka ufanye nini. Unaweza ukampata sawa mwanamke katika sanaa na mkaamua kufanya na mkafikia pale ambapo mmepata, kwa sababu wote si mmekutana ni wasanii. Tunafanyaje? Tufanye hivi mradi iwe hivi. Fresh mnafanya, lakini sasa uki mention akili yako kwamba mimi natakiwa nifanye sanaa kwa ajili ya kupata wanawake, baba utazula kila kambi. Yaani kazi yako ndio itakuwa ndio hivyo. Leo umelala na huyu mtagombana, utaenda kambi nyingine utakutana na mwanamke huyu mtagombana. Kwa hiyo mwisho wa siku na kwa kazi yako kuzula katika makambi kwa ajili ya wanawake tu.
Lakini nyumbani yupo.
Nyumbani upo.
Watoto wangapi?
Ah, mtoto sina mzee wangu.
Acha bana.
Ah, sina mtoto, sasa kwa nini nidanganye?
Acha bana, hizo nini kabisa kidevuni hizo mzee.
Mtoto sina.
Au ndo bado ukipata mtoto sana pia ita stop.
Hamna, ujue mtoto bwana ni majaliwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ya Mungu akiamua kwamba sasa hivi kijana kama unavyoona mafanikio vile. Akisema sasa hivi unataka upate mtoto unapata.
Nyumbani vipi azingue unavyokaa labda muda mrefu kufanya kazi?
Anapenda anachokifanya.
Naye anakujaga mara moja moja.
Na hapana, ana huo muda.
Unaogopa wasanii wanaweza akamchukua.
Ah, si kila mtu na roho yake. Ujue bwana mwanamke bwana sio mtu wa kumchunga. Mwanamke anaweza akatembea naye hivi akakwaga sekunde mbili anaenda chooni akafanya anachokitaka.
Umwamini mpenzi wako?
Na namwamini. Namwamini ila ndio hivyo hatuamini 100% na asilimia zake 80 tu.
Kumpenda ni 100%, kumwamini ni asilimia mia.
Hata kumpenda yeye anajua kabisa mimi nampenda 99%.
Hiyo moja ya nani?
Hata shule yenyewe tumefundishwa hivi.
Acha bana, hiyo moja lazima iwepo sehemu.
Ah, uwezo kumpa upendo yani 100% yote umpe mtu mmoja, hilo swala haliwezekani. Lazima uache kiasilimia kidogo, mradi hata siku inapokuja kutokea na kutokea, unajua mwenyewe hapa unajibalance vipi.
Akiona sini ambazo unamkisi mwanamke hachukii.
Ana next. Ana next. Anarusha kabisa, hataki kuangalia.
Haziangalii kabisa.
Yaani sio hizo za love scene. Hata ukiongea hivi. Mfano una scene yako unaongea na mwanamke, yeye angalie.
Sini za mwizi nini anaangalia?
Hizo ndo anapenda sasa. Urukushani ni unabwata sana. Akwambia hata nyumbani uko hivi hivi, kumbe ndo maisha yako hayo. Hivi ndo anapenda.
Bana, shukrani, lakini pia chochote cha kuzungumza kuhusu project yako ambayo unaifanya sasa hivi na mashabiki ambao wanafuatilia.
Kwa project unayoifanya sasa hivi, kwanza sisi bwana tunamkaribisha kila mmoja. Sisi sio wachoyo wa sini. Unajijua na kipaji, unahitaji kuigiza, basi unakaribishwa.
Okay.
Sisi tupo location, ila huwa hatushuti tu siku zote. Jua baada ya sanaa kuna watu wana maisha yao mengine. Kwa hiyo si huwa tunatengaga tu siku mbili, tatu, tukianza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na maana Jumatatu mtu akafanye maisha yake mengine.
Sawa. Bana, asante sana.
Na asante pia.
Hivi jamaa ataja.